Yo, mwanamichezo, ni matumaini yangu kwamba uko poa na mwenye afya njema na mwenye kupumua vyema kabisa, na Mungu anasaidia, tunaendelea na majukumu yetu ya kila siku. Sasa mimi hapa sina kingine zaidi ya kukaribisha katika habari za kimichezo ambazo zinazidi kushika headline hapa nchini Tanzania, na si klabu nyingine ni Yanga ambayo inazidi bado kufanya makubwa katika sajili za kujiimarisha msimu ujao. Ukiangalia wanaenda kushiriki CAF Champions League, yani wanaenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo wanazidi kufanya usajili ambao utawapatija na kushiriki na kuweza kuchukua kombe ikiwezekana, panapo majaliwa, kwa sababu tunaona msimu uliopita walijaribu kuchuana na Mamelodi Sundowns, sema Mamelodi ndio hivyo, wakawa kidogo wana quality wakawazidi Yanga kwa kiasi fulani, lakini kwa competition ambayo ipo Yanga ana uwezo kabisa wa kuchukua kombe la klabu bingwa barani Afrika. Sasa ni kuhusihi wewe ambaye bado hujasubscribe, huja like, huja comment, mama, unasubiri nini sasa? Fanya kugusa alama ya kengele hapo, usubscribe, ulike, pia ushare na wenzako ili muwe wa kwanza kupata taarifa tu mara baada tunapoziweka hapa Nashon TV. Na sasa mimi Nashon TV hapa nakuletea vitu mbalimbali na mtangazaji wako ni sio mwingine ni mimi Nashon TZA. Na sasa tuangazie kule Jangwani ambapo leo Yanga wamefanikiwa kuinasa saini ya mshambuliaji katili Baleke Otos Jean Baleke aliyekuwa akicheza Simba msimu uliopita, ambapo kahudumu kama msimu mmoja na nusu. Alichukuliwa kwa dirisha dogo msimu uliopita ule 2022 2023, pia akaja akahudumu mwaka 2023 2024, ila kwa bahati mbaya hakufanikiwa kumaliza msimu. Alitoka akiwa na goli 7 pale Simba, ambapo sasa alienda kule nje na kutafuta sehemu nyingine ambapo alifanikiwa pia kufunga goli 13 na akatoka kama top scorer kule. Kwa hiyo Yanga sasa wamefanikiwa kuinasa saini yake mshambuliaji katili kabisa ambaye hamna mtu ambaye haijui shughuli ya Baleke akiwa golini. Kwa hiyo Yanga wamefanikiwa kuinasa saini yake, ni kuonesha namna gani wamejiandaa na msimu huu wa 2024 2023. Yanga wanajitayarisha kuja kufanya mapinduzi makubwa katika ligi kuu ya hapa Tanzania na hata klabu bingwa pia. Kwa hiyo Yanga kwa sajili hizi sasa najaribu kuiona katika level fulani ambayo wamejizatiti kwa ajili ya kushiriki na sio kuingia tu na kuna lii na kutoka. Wamejizatiti kwa ajili ya kuchukua ushindi, kwa sababu ukiangalia wanachama ambaye tayari tetesi zetu zinatuambia kwamba tayari amesha saini mkataba wa miaka 2, na pia Baleke kasaini mkataba wa miaka 2 kwa tetesi za kuaminika kabisa kutoka hapo Young Africa. Kwa hiyo ni kusiwe ambaye bado huja subscribe, huja like, fanya hivyo ili uwe wa kwanza kupata taarifa tu mara baada tunavyoziweka hapa Nashon TV. Uwe wa kwanza kuangalia na kushare na wenzako na kupata habari ya uhakika zaidi, ili uweze kuwa share na wenzako muweze kubadilishana mawili matatu kuhusiana na sajili mbalimbali ambazo zinafanya timu zetu hapa ligi kuu ya Tanzania bara. Mimi ni Nashon na nikutakia wakati mwema. Panapo majaliwa tutakutana baadaye kuangazia tetesi za usajili ambazo zinaendelea hapa nchini Tanzania, especially kwenye ligi ya NBC. Na sina la ziada, nikutakia wakati mwema.